Nduguyo ni nani? Nduguyo ni yule kwamba anabeba dhiki zako. Wewe unapoumwa yeye anapata tabu. Nduguyo anabeba furaha yako. Wewe ukifurahi anaona kama ile jambo kalipata yeye. Nduguyo ni yule kwamba unamwamini, unamwachia chako na anakitazama kama chake. Nduguyo ni yule ambaye kwamba kama mambo ya kidunia sasa, basi kuna gari, kuna hati za nyumba, kuna mashamba, kuna nini. Ukijua kwamba hii ndugu yangu anayo, roho yako nalala bukheri wa 50, una wasiwasi wote. Huyo ndio nduguyo, huyo ndiyo nduguyo wa kweli. Huna wasiwasi kwamba atakwenda kubadilisha hati, atanifanya utapeli, atafanya hapana. Huna wasiwasi kabisa. Huyo ndio nduguyo wa kweli. Nduguyo ni yule ambaye kwamba watakiwa mfanyie wema baada ya baba na mama tu ni wao. Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Mwenyezi Mungu kaamua asiabudiwe ila yeye. Akisha nini? Wabil walidaini ihsana, wafanyie wema wazee wawili. Na Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia mmoja katika masahaba wake, birri ummak wa abaka, wafanyie wema mama yako na baba yako. Kisha nani? Wa ukhtu wa ukhtik wa akhaka, na dada yako na ndugu yako. Ina maana baada ya baba na mama tu anakuja ndugu. Mtume akasema thumma adnak, kisha unafuatia mjomba, shangazi, na wanakuja baadaye, lakini kwanza kabisa ni ndugu. Ndugu anakuja baada ya baba na mama tu, na mara nyingi baba anafariki na mama anafariki. Kwa hiyo ndugu moja kwa moja anakuja baada ya nafsi yako tu, ni ndugu yako. Mara nyingi Mwenyezi Mungu anamchukua baba na mama wakati pengine hata kuoa hujaoa, pengine ndio kwanza hata skuli hujamaliza. Kaka yako yule ndio anakuangalia masomo yako, kaka yako ndio anafanya kazi, anatoka jasho, alafu kile alichokipata anakwenda kukulipia skuli. Kaka yako ndio anakuchukua nyumbani kwake, kaka na wewe akakulipia kila kitu, kwa sababu anafahamu nini maana ya udugu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an tukufu, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, siku hiyo ya Kiyama mtu atamkimbia ndugu yake. Ya Allah, kaif limadha yabda'u bil akhi kabla kulli wahid? Kwa nini Mwenyezi Mungu asema mtu atamkimbia nduguye? Huku kuna baba, kuna mama, kuna mke, kuna watoto, kuna mjomba, kuna shangazi. Kwa nini Mwenyezi Mungu aanze na nduguye? Kwa nini siku ya Kiyama mtu lazima kwanza aanze na nduguye? Yaqul, wanasema mufassirun ya kwamba kwa sababu ndugu hapa duniani ndiye mtu ambaye kwamba mtu akipata matatizo kwanza kabisa anamkimbilia nduguye. Kwanza kabisa anamkimbilia nduguye. Wa bilaksi, siku ya Kiyama nduguye ndio atakuwa kwanza kufanya nini? Kumkimbia. Ndio maana yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummi, kwanza mtu atamkimbia nduguye kisha ndo mama yake. Angalia ndugu zangu, mama kamzaa, mama kakaa naye tumboni, kamweka tumboni, mama kamlea, mama kafanya kila kitu, lakini anakuja daraja ya pili siku ya Kiyama, min akhihi wa ummi. Baba kapata tabu kila namna kumlea mwanawe, lakini anakuja sehemu ya tatu, wa abihi wa sahiba, kisha anakuja mke na mume, huko mwisho kabisa. Huyu mke au huyu mume ambao wengi tunahurika nao, tunadanganyika nao, hawa ni mtihani mkubwa, tutakuja kuona katika mazungumzo yetu kama inshallah kuna nafasi ya kutosha. Mke na mume ni mtihani mkubwa katika dunia hii, baina ya mtu na ndugu yake au mtu na dada yake, kama ambavyo tutaona. Kwa hiyo tuchukue mfano Nabii Musa, kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu kamueleza wazi katika Qur'ani. Kwanza lazima mtambue wenyewe wasomi, ndani ya Qur'ani neno ndugu na mushtaqati zake Mwenyezi Mungu amelitaja mara 96. Mara ngapi? Mbona sisikii? Mara ngapi? 96, 96. Kuonesha umuhimu wake. Qur'ani kile inachokitaja kina umuhimu. Mtume wetu Muhammad kwa umuhimu wake mkubwa kwa jina akataja mara nne. Mara nne tu kwa umuhimu wake mkubwa.
Lakini kwa sifa kataja mara chungu zima. Ndugu katajwa mara 96. Hebu jifikirie wewe, mtu anakuambia neno mara ya kwanza, bwana wewe nenda kazini, mara ya kwanza hujaenda, mara ya pili, mpaka mara 96, wewe utakuwa mtu, utakuwa maiti? Nasema tena, mtu akikwambia neno mara ya kwanza hujasikia, ya pili hujasikia, ya tatu, ya nne, ya tano, ya 10, 20, 30, mpaka 96 hujasikia, wewe mtu au maiti? Wewe nani? Ndio Muislamu ikiwa hajafahamu cheo cha ndugu yake, huyo ni maiti. Huyo ni nani? Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an akataja mara ngapi? 96, ndugu zangu. Sio kitu kidogo. Wewe ukimwambia mwanao au ndugu yako mara ya kwanza, naomba kitu fulani, mara ya kwanza, pili, hata unakasirika, nishakwambia mara tatu, mara moja. Ndugu yangu, wewe umeambiwa mara 96, unaelewa? Unanifahamu? Lakini na Mwenyezi Mungu kila anachokisema katika Qur'ani kina kima kikubwa sana. Akikirudia kile kima kinakuwa kikubwa zaidi, akarudia tena, maana ni kwamba kile jambo muhimu sana katika maisha ya mtu.